Kwanza I want to appreciate Kenyans who are here. Unajua paka nyinyi mjitetee, hakuna mtu atajitetea nyinyi. Unajua hivyo? You have to understand your constitution. You have to understand your rights. Mimi nilikuwa commissioner wa human rights, mnajua? Nimekuja hapa Jevanjee Garden wakati ya Sufuria Movement na Raila, late Raila. Na today nimefurahi. Kenyans are alert. Kenyans are asking hard questions. That is very important. That is an informed population. Na hatukasiriki, hatusemi kitu. But one thing I want to assure you, we are happy with you. You are raising your constitutional rights. Kila kitu. Lakini wacha niseme kitu moja. I want to say something about the police brutality. One of the 10-point agenda is the right to peaceful assembly, demonstration, riot. Si ndio? Mnajua hivyo? Watu wakati wana riot wanatakikana polisi isaidie watu waelekeze vizuri. Sasa wakati ya demonstration na assemblies, polisi kwa desturi yetu inatakikana apatie security kwa demonstrators, sio kuua. Umesikia? Sasa Wakenya nchi mzima na international regional wameona vile walifanya. Hatutaki hiyo iendelee, si ndio? Lazima Kenya Police Service, they have to account for that. Hakuna mtu atawacha hawa. Hata sisi tutauliza, na jana tuliuliza, what is wrong with the Kenyan police? Why are they killing their citizens? Ni swali mmetuuliza na sisi tunauliza. What they have to give us so that we include the report. Wale waliua mtu, si anajulikana risasi yake. They are even kati yao wanajua nani ametoa hiyo risasi, who was shooting. And that is very dangerous. Nchi ikiendelea, ile mtu anataka kufanya demonstration auwe, nchi itakuwaje? Itakuwa shida. Kitu ingine iko, lazima wananchi wakwe peaceful assembly. Umeona what happened? Central businesses were destroyed. These are your businesses. It's for Kenyans, isn't it? Things were looted. Shops were broken into. Could be they are not demonstrators, they are other actors. But the government must know who are those looting the shops. If these other Kenyans want to be heard. You know, demonstration's purpose is to be heard and you get action. The other issue wameuliza ni maneno ya high wage bill kwa ajili ya kucreate offices. Hii kijana yangu commissioner amesema desturi ya Kenya ya saa hii 2010 Constitution of Kenya haikubali hizo offices iongezwe mpaka wapitie referendum. Referendum nani anatupa, anaweka kura? Si ni wananchi? Si mkatae hiyo ikiletwa. You have to take responsibility for other things. Mnasema no prime minister, no official position if it's increasing the wage bill. Hiyo ni sauti yenu, muweke kura hiyo ikikuja. The other thing, unajua saa zingine wanasiasa hawataki kelele nyingi. They want to stop certain happenings. Na wanataka kupatia nafasi nyingi kwa watu. The other issue muliuliza is there are many reports, many task forces, many committees, lakini mnasema ripoti yao hija implementiwa. Let me tell you one thing. Most of the recommendations are implemented by the government. But you guys, you only could be like one or two which are not implemented. All the report, recommendation and not report. When you are saying that, be fair. Umesikia? The other issue, sisi tutafata wale polisi wameua watu, kwa nini wanaua, watu wangapi wamekufa, na wale wameuliwa na wale wamepata jeraha, Na wale wako kwa hospitali ama kwa court ama kwa police station lazima iwashiliwe, saa zingine wasamehewe. Umesikia? So what you do, give us proper information, true information. See here says tunataka information, very very accurate information. Msiseme ile ya kusema tu watu wafurahi wacheke. Hapana. What we are documenting is people who have seen, individuals who have been injured, people who killed. Could be hata mnajua askari wale wanaua watu, ndio? So then niko na homa, msijali. Sasa what you do, nyinyi msichekeshe watu, andikeni memorandum factual. Umesikia? Patieni sisi. Sisi hatuwezi kusema bosi ya bunge la wananchi alirape msichana na haja rape labda. Tukipeleka yeye kotini kwa kesi haifai, si ndio? Itakuwa useless. Please give us information, proper information. Sisi tunarokota information, implementation. We will also put that Kenyans have complained and they have given their views. Their views is not implemented. That will be some of the recommendations. Thank you.